Kwa hiyo kutoka hapo ndo nikafanya wimbo wa Barua. Fanya wimbo wa Barua kama wimbo wangu wa kwanza solo ambao ulienda vizuri na 2000 kwa 2003 ikaendana na album ya Barua kama 2004 hivi.
Mwaka 2002. Okay. Okay.
Yeah.
Umenitajia wimbo wa Barua, kabla sijasahau kuna swali hapa ambalo shabiki mmoja alisema. Huyu jamaa anaitwa Daudi Swali. Asema naomba muulize Bushoke wimbo wa Barua, ile barua aliyopewa na mpenzi wake bado anayo, na kama hajali atusomee. Inaanza hapa kwamba ile story ilikuwa ni kweli ama ni moja kati ya bunifu ambazo umekuwa nayo kama msanii.
Ile ni feeling, ni hisia. Ile ni hisia tu, ni hisia ambayo mimi mwenyewe sijajua ilitoka wapi. Ndio maana muziki saa nyingine unaweza ukasema ni ujanja wako, lakini saa nyingine ndio hiyo inatafsirika ni kipaji, kwa sababu kuna kitu kinaweza ikawa kimetokea ambacho ukaona kama kilikuwa nje ya uwezo wako hivi, lakini kikaa umekikava vizuri sana. Kwa hiyo kama story ya wimbo huu wa Barua ni hata yani unajua hata melodi yake sasa, yani ni wimbo ambao kwanza ni wimbo fulani, kwa sababu hata feeling nikiwa na wimba, yani ile mtu anajua kabisa hii, kwa sababu hata nikiwa na wimba ndio lazima iwe hivyo. Hata mtu mwingine akiwimba inaimbika hivyo, kwamba kwa hisia mtu anajua kabisa hii ni story ya kweli, kwa sababu ina relate na vitu ambavyo vimeshawahi kutokea. Sababu kuwa story ya kweli haimaanishi lazima iwe imenitokea mimi au wewe, lakini kuna watu imewatokea, na especially kwenye mapenzi watu wengi sana wanaachana afu baadaye tena wanakumbukana. Kwa zamani inawezekana watu waliandikiana barua, ila kwa sasa hivi ikawa mtu akamwandikia message kwa WhatsApp, umeshanielewa, baada ya muda mrefu akamwandikia message kwa WhatsApp, bana nimekumisi. Au hata akamposti kwenye birthday yake, akaposti kwenye Instagram akaambia bana nimekumisi. Umeelewa? Kwa ujumbe pia, ujumbe ukafika ya.
Kwa hiyo
Kwa hiyo ni story ambayo nilitunga, ilitokea tu kichwani, nikaifanyia mwendelezo mzuri na melody nzuri, nashukuru. Na kingine hata ambavyo kodi zake zilivyokuwa zinapigwa, sababu muziki zamani ambavyo nimetunga sikuwa najua hata watu wakipiga hivi, sikuwa najua ya kodi zinavyoenda. Umeelewa? Kwa sababu ilikuwa tumeanza muziki kitambo, tukiwa hatuna uelewa sana wa music, lakini tunajua kuimba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa sasa hivi pia nikikaa kwenye bendi nikiona ambavyo wanapiga, yani Barua kodi zake zinavyopigwa, na yani najivunia kwa sababu kuna sehemu fulani kodi zake jinsi zilivyo, yani kama ingekuwa ni kutunga sidhani kama ningetunga hivyo, lakini kwa kuwa yani kama ingekuwa ni kutunga progression ya kodi nisingetunga hivyo, lakini kwa kuwa kodi zilinifuata mimi kuimba vile ambavyo naimba, kwa hiyo jinsi vile zilivyo huwa nafurahia sana. Hata mwanamuziki yote ambaye nitapiga naye akifika kwenye hizo kodi akipiga mwenyewe ata enjoy sana, yani kodi fulani ambazo zina ni vizuri, yani una enjoy kwa unapiga, especially kwa wapiga vyombo.
Hisia za moja kwa moja.
Yes, yes.
So, tunaomba pia tupitishe walau kidogo kwenye Barua.
Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua toka kwa mpenzi yule yule alotesa moyo wangu, ni mpenzi ambaye tulipendana sana, ila tulikuja tengana baadaye kwenda Kenya kusoma. Nilitamani kwenda naye ila uwezo mimi sina. Aliniahidi akirudi nitafunga naye ndoa. Nilidhani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Nilidhani ni kweli mama, kumbe alikuwa ananidanganya. Mimi yo, mimi miezi miwili tu kupita, akanijulisha kwa barua amepata bwana mwingine na wanapendana sana. Miezi miwili tu kupita, akanijulisha kwa barua amepata bwana mwingine, wanataka funga ndoa. Leo nimepata barua kutoka kwa mpenzi wa zamani, anasema eti amelimiss penzi langu la thamani. Bushoke, nimepata barua toka kwa mpenzi Yule yule alotesa moyo wangu.
Shukrani sana.
Sure.
Hata kuimba tu acapella inabidi ije hisia sana. Maana kama vile unaelezea yani kitu kimeuma ndani ndani.
Sasa ndo hivyo ilivyo. Sometime unajua hiyo ndo wako baya kuimba naye nataka kujiandaa kwa sababu sometimes unajua ile unaweza ukakutana hata labda mtu kwenye mahusiano, kuna mtu kakupenda, ishatokea mtu kakupenda kwa sababu ameona unaimba, anajua da yule nikiwa naye yule atakuwa ananiimbia. Unanielewa? Kwa hiyo saa ingine anaweza akakwambia tu muda wote, naomba niimbie kitu fulani.
Naisha kukuta sana.
Out of nowhere.
Naisha kukuta sana.
Inatokea hata rafiki mmeunga urafiki, kumbe yeye anapenda yule unavyoimba size. Inatokea sometimes akwambia niimbie. Yaani sio kama mtu hutaki, lakini si unajua ni sawa sana mchekeshaji. Unajua mtu unaweza ukamwona kwa mfano kama Joti yule. Ndio muda wote anachekesha, lakini sasa kwa kutana yuko off, ukajua pia sasa mtu mwingine akutana naye, bana mtu chekeshe kidogo.
Anachekesha. Aise.